Tengenezwa lini?
Tuangalie masuala ya kilimo ambapo asilimia kubwa ya mashamba katika kaunti ya Elgeyo Marakwet yana asidi kupita kiwango, swala ambalo limeathiri pakubwa ukulima. Katika ripoti ya Wizara ya Kilimo wakishirikiana na kampuni ya mbolea ya OCP, kati ya wakulima 1500 waliowasilisha udongo kupimwa, udongo huo una asidi kutokana na matumizi ya kiholela ya mbolea katika mashamba wakati wa upanzi. Afisa anayesimamia ukaguzi wa udongo Karen Aibei amesema asidi hiyo inasababisha wakulima kupata mapato ya chini kwa kila ekari, huku waziri wa kilimo Edwin Seronei akisema kuwa watapima udongo katika mashamba ili kutoa mwelekeo kwa wakulima.
Some mirrors. So the
Analysis, you make sure the cap is on.
From the results that we've gotten out of the 1,500 for Elgeyo Marakwet, we've seen majority of the farmer soils are acidic, as low as 5, which calls for interventions. There is need to ameliorate this status. The farmers need to alter this. We've also seen that the level of the organic carbon is very low. So there's a lot that needs to be done to rectify the level of the organic carbon in our soil so that this can improve on the fertility status of the soils. For the farmers whose their soil have a challenge, especially when it comes to organic carbon and also the low pH, there is also need for concerted effort in terms of ameliorating this and also reversing the trend in terms of the soil organic carbon.
Want to know our soil health so that our farmers can get informed on what type of soil they have in various areas. We have the Kerio Valley ecological zone. We have also the Mid Escarpment and also islands. Farmers are very happy to ensure that their soils are healthy so that we increase our productivity.
Faa kwangu ni nijue makali ya udongo, halafu nijue ni gani mbolea nitatumia.
Hatukuwa tunajua mchanga yetu ni kani, unatumia mbolea kani. So tumekuwa tu tukifanya kazi na Mwenyezi Mungu.
Tulikuwa tumekaa mbali, tumekuwa ni wanyonge tu ya nusu nusu hivi hivi, lakini saa hii kweli nasema nashukuru Mungu kwa maana tumejua, tumeoneshwa, tumejua, tutaendelea hivyo.
Tusonge mbele.